Mmoja kati ya masupastar ambao kila siku lazima waongelewe kwenye mitandao ya kijamii ni mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, au sio?
Yes, mwanadada ambaye kila siku watu wanapenda kusikiliza ni nini kutoka kwake amefanya katika siku husika.
Naam, sasa kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu bwana waga akosi stori, yani kila kukicha lazima aibue stori ambazo watu lazima waziongelee kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tena ameweza tena kuibuka na stori kwamba ni mara nyingi unajua huyu mwanadada bwana wanasema kwamba ni moja kati ya watu ambao kila siku wa Tanzania wanataka kufuatilia, yani wanasema ni kwa sababu ya wale watoto, au sio?
Yeah, of course, maana ni mtu ambaye ameonyesha ujasiri wa kuweza kumudu hali yoyote ile inayomkuta. Kwa hiyo unakuta ameonekana kama kuwa role model wa mama wengi sana East Africa na sehemu nyingi kubwa ya Afrika. Wanapenda kufahamu nini kinaendelea kutoka kwa kila siku wakiwa wanamtumia kama role model wao.
Lakini pia Watanzania wanasema kwamba wanamfuatilia sana Zarina Hassan sababu ya wale watoto wa Diamond Platnumz wa Zarina Hassan ambao waliwapata kutoka kwa Diamond. That's why wanataka kujua kwamba maendeleo ya wale watoto ikoje. Je, huyo mume ambaye yuko naye Zarina Hassan kwa sasa hivi ambaye ni King Bae anawatunzaje wale watoto na vitu kama vile. Sasa leo kaweza kusema kwamba watu wameonekana kunifuatilia sana. Yaani anasema kumbe hata yeye bwana kipindi anamfuatilia maana yake alikuwa kabisa anatazama kwamba hapa mbona anafuatiliwa sana, au sio?
Yeah, of course, mara nyingi mtu yeyote yule ambaye unajikuta kama ukiweka maisha yako sehemu kubwa kuwa sehemu ya mitandao ya kijamii, unajikuta muda mwingi sana unaotumia kufanya vitu kwa ajili ya watu, kwa maana kwamba waweze kuona nini umefanya katika siku husika. Kwa hiyo hata kama kuna kipindi fulani unapitia maumivu unashindwa kuionyesha, inabidi uonekane kwamba una furaha muda wote, ili yule anayeendelea kufuatilia asichoke kukufuatilia. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata yeye Zarina Hassan maana yake alikuwa anajua kabisa kwamba hapa nafuatiliwa, au sio?
Yeah, of course alikuwa anafahamu sana, ndio maana kila muda wote amekuwa akionekana kwamba kila tukio ambalo analifanya lazima posti picha kuweka mtandaoni kuonyesha kwamba yuko anafanya hiki na hiki sehemu fulani hii na hii. Na yote hii alikuwa anafanya kujionyesha kwamba yupo na furaha muda wote na maisha yake yanaenda safi kabisa. Kitu ambacho amekuja kugundua sasa kwamba wakati mwingine kinakuwa kina madhara kwa namna moja au nyingine upande wake, maana jikuta anatumia muda mwingi sana kufurahisha watu ambao hao watu wao hawamfurahishi yeye, wala hakuna sehemu kitu ana play kwenye maisha yake.
Sasa lakini unajua mwanadada Zarina Hassan hivi karibuni alishawahi kusema kwamba moja kati ya watu ambao wanamsapoti sana ni Watanzania, na akaweza kusema kwamba hata wale followers kwenye ukurasa wake wa Instagram wengi ni Watanzania. Na sasa hivi tena amebadilika. Unajua akabadilika akaja akasema kwamba kwa sasa hivi anadai kwamba mwaka 2020 hamna mtu ambaye tena atamjua kupitia mtandao wa kijamii. Sasa watu wakazua maswali kwamba ina maana Zari anavyosema kwamba mwaka 2020 hamna mtu tena atakayepata ruksa au atakayepata fursa ya kumjua yeye maisha yake kupitia mitandao ya kijamii. Ina maana hatakuwa na posti picha kwenye Instagram au hatakuwa na posti nini kwenye Instagram. Ye Zarina Hassan kaandikaje kwanza?
Yeah, of course, kwenye kupitia Insta story yake Zari Hassan aliandika na kusema some people just don't know this is their last year knowing me, akiwa anamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu hawaelewi kwamba huu ndio utakuwa mwaka wa mwisho wao kunijua. Sasa kitu ambacho waswahili wetu wengi wanajiuliza kwamba kwa namna gani itakuwa ni mwaka wa mwisho watu kumfahamu, maana tumezoea kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana sehemu ya maisha yake kupitia mitandao ya kijamii, lakini amenukuliwa akisema kwamba mwaka ujao atakuja kufungua account YouTube, kwa maana ya kwamba atakuwa anafuatiliwa au mambo yake ndio ya msingi atakuwa yanapatikana YouTube, lakini yeye kama yeye maisha yake personal itakuwa ni mwisho kuyafahamu na hata kuwa na display tena, kitu ambacho kiuhalisia kinakuwa kina ugumu ndani yake, maana ni mtu ambaye tayari kashazoeleka hivyo. Pia hata sehemu ya maisha yake ameshajijengea kwamba ndo part yake, kwa hiyo ndo tabia yake.
Ndio tabia yake.
Kwa hiyo watu wengi wanaamini kabisa kwamba si rahisi kufanya hicho alichokisema, kwa sababu tayari imekuwa ni kawaida kwa yeye kufanya hivyo. Lakini maybe labda kwa sababu ya umri umeenda, pia labda na mashabiki wanaomzunguka pamoja tena watu ambao wapo naye karibu ndio wamemshauri kwamba afanye hivyo, na yeye pia akaona ipo sababu ya kufanya hivyo.
Yeah, of course. Kweli.
Lakini pia watu wengine wameenda mbali zaidi na kusema kitu ambacho kimemuudhi na kumkera zaidi ni picha za mpenzi wake ambaye amekuwa akimficha kwa muda mrefu King Bae, wale wadaku kuzikusanya na kuzionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu ndiye aliyekuwa anamficha. Sasa wakati mwingine kuna namna nyingine watu wanasema kwamba inaweza kuwa ni kweli ndio huyo, maana na yeye muda wote alikuwa akitry sana kumficha sifahamike.
Naam.
Sasa kitendo cha kwamba amefahamika kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kama utakumbuka kilichofanyika, walikuwa na link zile picha za wanazituma mwanzo.
Yeah, of course, yeah.
Yes, anaanza kutuma si mkono, kichwa, nini. Kwa mmoja kuzilinki akapata picha ya mtu mmoja. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba ni nafuatiliwa sana.
Nafuatiliwa sana.
Mwanzo nisema Kama maisha yangu nitaweka private, kama nitahakikisha kwamba huyu ndiye naye King Bae, hakuna mtu atakayemfahamu, kwa sababu akimfahamu atamfuatilia sana.
Yeah, of course.
Lakini mwisho wa siku amejitahidi sana kuficha ikashindikana. Mwisho wa siku akawa anashindwa kujizuia kumposti, na ndio maana alikuwa anatumia namna usantema na badilisha, sababu hata huyu aliyefahamika kama ndio King Bae kipindi cha nyuma aliwahi kumposti, lakini hakuonyesha wazi kama ndio yeye, alitumia jina lingine.
Kweli.
Kwa hiyo pengine ndio watu wanachukia reference hiyo kwamba hata sasa hivi anaposema kama maisha yake ataweka private, anaongea tu kujifurahisha, lakini yeye mwenyewe bado atakuwa na ile kwa vitu ambavyo atakuwa anavifanya vitakuwa vinamsukuma zaidi kufanya watu waone, kwa sababu anafahamu kabisa kuna watu wanamfuatilia.
Yeah, of course. Bado atafuatiliwa tu. Kweli. Naam.
Na
Lakini pia mwanadada Zarina Hassan ni mfanyabiashara, ana biashara zake, lakini pia anadai kwamba zile biashara zinahitaji watu. Kwa hiyo yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kila kitu ambacho anakifanya, labda kuposti picha, kuposti nini. Sasa atakaposema kwamba hatumii, yani watu hawata tena mfahamu kwa kutumia mitandao ya kijamii, manake Instagram manake ndio mwisho kutumia, kwamba hata posti tena picha, kwa sababu maisha ya Zari watu walikuwa wanayafuatilia kutokana na picha tu ambazo anaziposti. Hamna mtu ambaye alikuwa anaenda kwa Zari, si ndivyo? Anaenda kwa Zari kwamba anaanza kukagua maisha yake, anaanza kufanyaje, ila watu walikuwa wanafuatilia maisha ya Zari kutokana na picha ambazo anaziposti. Je, wewe unahisi kwamba Zarina Hassan anaposema kwamba yeye hata tena watu hawatamjua kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana yake Instagram hata posti tena picha, au sio?
hapa sidhani kama atafanya hivyo kwa sababu tayari ameshakuwa ni brand na ametumia muda mrefu sana kujitengeneza hadi kuwa Zari tunamfahamu leo.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, dili nyingi sana ambazo anakuwa anazipata kupitia makampuni mbalimbali kutangaza biashara zao lazima apitie Instagram.
Ni Instagram. Kweli.
Kwa hiyo pengine maana yake ilikuwa ni kwamba hatamfahamu maisha yake binafsi, kwa maana ya kwamba tusitarajie kuona picha amemposti Tiffah, tusitarajie kuona picha amemposti Nillan, au tusitarajie kuona picha yote ile ambayo inahusiana kati ya watoto wake watano au yeye binafsi maisha yake personal. Ila kama ni picha ambazo tutategemea kuziona, basi ni zile picha za digital tofauti tofauti ambazo amefanya, kwa maana ni picha za matangazo ya bidhaa au picha za namna yote ile ambazo hazihusiani na maisha yake, kwa sababu ameonekana katika ujumbe alioandika akilaumu kwamba ametumia maisha yake muda mrefu na muda mwingi sana mitandaoni kwa ajili ya kuplease watu ambao hawana mchango wote ule kwake, hali iliyopelekea kwamba anasahau mpaka familia yake, anasahau mpaka kuna watu hapa anamtegemea, anasahau pia kuna mpenzi wake ambaye anapaswa kumhudumia.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo akaona sasa haina haja yeye kufanya yote hayo kwa watu ambao hawana mchango wote kwake.
Ase?
Kwa hiyo ni bora sasa ajitoe huko na abakize mitandao ya kijamii kama sehemu official kwa ajili ya kujiingizia kipato, lakini yeye kama yaendelee busy na maisha yake, kwa sababu haoni faida ya kuendelea kufanya hivyo.
Okay. Okay. Okay, kwa hiyo Zarina Hassan manake zile picha ambazo zina yani za maisha yake binafsi hatuto tena ziona, hata tutakuwa tunaona picha za makampuni, au sio?
Yeah, of course ndio tafsiri halisi ya kile alichokiandika kwamba tusitegemee kumjua tena. Kwa hiyo ndio toka mwaka wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo utamjua Zari kama Zari is brand, kwamba Zari ambaye ni Zari kwamba ni mtu maarufu, mtu ambaye anamiliki show yake South Africa na miradi mingine mingi.
Okay. Okay.
Lakini Zari kama Zari ambao watu walikuwa wanataka kumjua, Zari wa maisha personal, Zari aliyekuwa mpenzi au mke wa Diamond Platnumz, tusitegemee kumuona tena, isipokuwa utamuona Zari kama brand.
Okay, kwa hiyo unataka kusema kwamba manake unajua mtu atakapo tu kuwa anaposti picha za kazi, yani picha za kazi zake tu, makampuni tofauti tofauti na vitu kama vile, unajua watu hawatamfuatilia kwa sababu ili mtu akufuatilie anahitaji apate kitu fulani extra tofauti na kazi. Na mtu unapokuwa na Instagram kama kubwa kama ya Zari, mtu yani watu wale wote wamekufuata, maybe kuna watu mle unajua wamemfollow kwa vitu tofauti tofauti. Wengine wamemfollow kutokana na dramas ambazo kila siku anazifanya, wengine wamemfollow labda kutokana na kazi ambayo pia anazifanya. Sasa utakaposema kwamba unaondoa kitu fulani, lazima pia mashabiki wapungue. Wewe unakionaje hiki kitu?
Of course kama alichokisema kweli atakisisitiza na kukitilia mkazo akafanya kama alivyoongea, kwa namna yote ile huwezi kukataa kwamba lazima atapunguza idadi ya mashabiki, kwa sababu watu wote wanaomfollow, watu wote wanaopenda kumfuatilia, kuna vitu kila mtu kuna kitu kimemvutia kwamba kuna mmoja amependa hiki na hiki na hiki.
Kweli, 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 kweli. Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo unavyowazuia kufanya kitu fulani, maana yake wale mashabiki waliokuwa wamekufollow au kufuata kitu hicho utawapoteza. Kwa hiyo hakika kitu hiki swala hakiepukiki wala halipingiki kwamba kama atasimamia hiki alichokisema na kukitekeleza, kwa hiyo baada ya mwaka ujao kuisha, pengine 2021, Zari tunamfahamu leo hatakuwa Zari tena kabisa yote tunayemfahamu, kwa sababu atakuwa ameshapoteza mvuto tayari, na watu wengi sana watakuwa hawana haja tena kusikiza habari.
Atakuwa amepotea. Yeah, of course.
Habari zake, kwa sababu atakuwa hana kile kitu watu wanakitaka kukiona kutoka kwake.
Naam, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini uweze kusema bwana, wewe unaonaje kuhusiana na hii kauli ambayo mwanadada Zarina Hassan leo kaweza kutoa kwenye Insta story yake kwamba huu ndo mwaka wa mwisho kwa mtu yoyote yule kumfahamu maisha yake binafsi, kwamba usitarajie kitu chochote ambacho kinamuhusu Zari ukikiona tena kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaweza kushusha komenti yako hapo chini, lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapofanya kusubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.